Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tupo sehemu ya 4, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 4, ni vyema kwanza tungejikumbusha kidogo sehemu iliyokuwa imetangulia. Kabla ya hapo, naomba nikunasi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uweko wako hapa, kwani visa vyote vizuri na vitamu vinapatikana hapa hapa na hakuna sehemu nyingine ambapo unaweza ukapata isipokuwa ni hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa sababu hiyo basi hutojutia kwa kile ambacho kwamba kinakwenda kuendelea katika channel hii, na nina matumaini yangu kwamba utajifunza vitu vingi na kuweza kujiondoa katika matatizo ya nguvu za giza na maradhi mbali mbali. Asante kwa kuweza kuwa pamoja nami. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba Jumapili hii ya tarehe 2 mwezi wa 8 2020 tutakuwa na dua kubwa sana pale kituoni kwetu kama kawaida. Dua hii itakuwa ni dua ya aina yake, ni dua ya hifadhi, kumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi na mabalaa ambayo pengine alikuwa amekadiria kuyaandika kwetu. Unajua Mwenyezi Mungu huwa anakadiria waja wake kwamba mja fulani ikifika tarehe fulani, siku fulani atavunjika mguu, siku fulani atakatika mkono, kutokana aidha ni yeye mwenyewe ameandika au kuna watu wamekutengenezea ubaya, wameshamuomba Mwenyezi Mungu aupitishe ubaya ule. Sasa unapofanya dua kama hizi za hifadhi, Mwenyezi Mungu anabadili mpango wake, anaweza kubadili mpango wa wewe kuwa na mabalaa au akapunguza namna ya kuweza kukabiliana na lile jambo, au akakuletea balaa akaleta na njia ya kutoka. Kama ilikuwa inakuja balaa hakuna njia ya kutoka, basi ukichinja, hiyo ni dua maalum kabisa, tutamuomba Mwenyezi Mungu na tutachinja ng'ombe siku hiyo inshallah taala. Lakini pia tutakwenda sambamba na kuwaona mayatima na kuwasaidia katika vile ambavyo kwamba tunatakiwa tuwasaidie kwa michango yenu ambayo mtaitoa. Kwa yule ambaye kwamba anatamani kuweza kuchangia, tutamwelekeza namba za simu za kuweza kufanya hivyo, na namba za simu ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukapiga na tukaweza kukufahamisha namna gani unaweza ukachangia sadaka yako kupitia namba hizo. Lakini kama haitoshi, kwa watu wa Kenya utachangia kwenye namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hao ni wakazi wa Kenya, utatumia namba hizo. Lakini kwa Tanzania, Dar es Salaam na sehemu zingine zote utatumia namba hizo hapo unazoziona kwenye skrini yako. Kwa hivyo shima alaikum, wahimizeni ndugu zenu na jamaa zenu, na wewe mwenyewe ikiwa uko karibu ufike siku ya Jumapili, kwa sababu jambo litakuwa ni kubwa sana. Tunataraji tutakuwa na wageni wengi siku hiyo, akiwemo Sheikh Habibu Othman Mazinge, akiwemo Sheikh Kipozeo na wengineo kwa ajili ya nasaha. Lakini sambamba na hilo, Sheikh ABALQAASIM ataongoza dua rasmi sasa ya Mwenyezi Mungu kumuomba tuweke kinga, na kutakuwa na dawa itakayotoka bure kabisa siku hiyo, watu watakaohudhuria wataweza kupata. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema sasa tukaangalia pale ambapo kwamba tulikuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Bi Sofia alikuwa amemwaga mume wake, amekwenda harusini. Alipofika harusini, alipoingia chumba ambacho yuko bi harusi, wakati anamwangalia angalia, akaona nyuma ya bi harusi kama kuna dude fulani vibaya kweli kweli limekaa nyuma yake kama linamzongazonga. Bi Sofia akasema, hivi nyinyi mnadhani humu ndani kuko salama? Alipomaliza tu kusema neno hilo, binti mmoja akapandisha mashetani muda ule ule, akaanza kumkemea Bi Sofia kama vile anamfukuza na kumwona yeye ndo mwenye tatizo. Bi Sofia akasema, shida haiko kwangu mimi, shida ni kwa huyo binti yenu ambaye anaolewa. Lakini watu wote hawakumuelewa. Matokeo yake walidhani kwamba Bi Sofia kaja kuleta tatizo katika harusi ile, kwa hivyo walimfukuza aondoke, na Bi Sofia alirudi nyumbani kwake, hakuwa na namna. Nini kilitokea? Sasa na tusonge mbele.
Naam, Bi Sofia baada ya kufukuzwa harusini alirudi nyumbani kwake, alikutana na mume wake. Alimweleza aliyojiri. Mzee Ganzel akamwambia, mke wangu, kutokana na hali ulionayo, usiwe unakwenda tena katika mikusanyiko ya watu na wala usiwe unajihusisha na mambo ya watu, bora unyamaze tu unapoona kitu chochote. Bi Sofia akamwambia, kitu ambacho kinanishangaza, ninapoona tukio lolote, nafsi yangu na moyo wangu vinashindwa kuvumilia, vinataka niseme, na kama sijasema basi nakuwa najisikia vibaya sana siku nzima, angalau nikisema nakuwa kama nilotua mzigo fulani. Mzee Ganzel akamwambia, kitaratibu ya tiba hilo ni kosa, lakini pia nataka nikuulize, hivi hali hiyo uliyokuwa nayo ulikuwa nayo toka zamani au ni hivi juzi tu mimi nilipoanza hizi kazi rasmi za tiba? Mke wake akamwambia, mimi najiona tu imetokezea, hata sijui kinachoendelea. Natamani kujua ni nini kimenifanya mimi niwe hivi. Maanake wakati mwingine hii hali inaninyima raha, inaninyima amani. Najikuta naona mambo ya watu na kuna vitu naviona ambavyo mimi mwenyewe sitaki kuviona, lakini nakutana navyo. Ningelijua sababu basi ningeliondosha hali kama hii. Mzee Ganzel akamwambia, ngoja mimi nifuatilie, tutakapoigundua sababu ni nini basi tutaweza kukusaidia mke wangu. Ndipo Bwana Ganzel akawa amedhamiria sasa kujua kwa nini Bi Sofia ipo katika hali kama ile, anaona vitu mbalimbali. Lakini je, atafanyaje kuiondosha hali kama ile? Kwa sababu ilifikia mahala hata watu wakija kutibiwa, wengi wao Bi Sofia ndo anatoa maelekezo kwamba huyu ana kadha, huyu ana kadha. Kuna watu wanakuja pale nyumbani kwa ajili ya kutibiwa, lakini wengine wanakuja kumjaribu, wanakuja na watu wao, wanakuja na vitu vyao. Lakini Mzee Ganzel anakuwa haoni haraka, lakini Bi Sofia ndio anaona. Hali ile Mzee Ganzel alitamani imjie yeye moja kwa moja, lakini aliyepewa kapewa. Kila mtu ana kipawa chake. Lakini kwa nini Bi Sofia yuko hivi? Tutapata jawabu mbele ya safari. Kwa nini yeye amekuwa anaviona vitu na sababu nini, na alifanya kitu gani na kitu gani kilimpelekea akawa anaona vitu. Kuna vitu kwenye maisha ukivifanya vinaweza vikakubadilisha mfumo wako mzima wa maisha. Kama ulikuwa huoni vitu fulani, utakuja kuviona vitu fulani. Waweza kuwa umefanya kwa makusudi au umefanya kwa bahati mbaya. Je, Bi Sofia hali iliyomtokezea ni makusudi alikusudia kwa hivyo au ni bahati mbaya? Tusonge mbele, tutaona kile ambacho kwamba kinaendelea. Bwana Ganzel alizungumza na mke wake mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya mitaani kote habari zikawa zinavuma Bi Sofia na Bwana Ganzel kwamba wao ni wachawi. Watu wakawa wanawakataza hata watoto wao kwenda katika nyumba yao, wakiwaambia wakae nao mbali kwa sababu watakuja kuwadhuru. Lakini wenye shida walikuwa wanafika na kutibiwa. Bahati mbaya sana watu wenye shida walikuwa wanatokea mbali, yani pale kijijini. Sasa watu wakawa kama wamewakacha fulani, fitina zimeenea kwamba hawa watu ni wachawi na hawafai. Kwa kijijini watu wakawa hawana habari nao, lakini watu wakawa wanatoka miji ya mbali kwa ajili ya kuja kufuata tiba kwa Bwana Ganzel. Na Bwana Ganzel hakuwa na khiana, watu walikuwa wakifika anawatibia na kukamilisha mambo yao. Siku moja Bwana Ganzel aliuchukua ule mkoba aliyokabidhiwa kule porini, akaanza kuupekua rasmi sasa. Ndani yake akakutana vitu vya ajabu sana. Kwanza alikuta kijipanga kama kijamvia fulani kidogodogo hivi ambacho kipo katika kava yake kinang'ara kweli kweli. Lakini pili alikutana na tasbih, akakutana na vitabu vitatu ambavyo vimepishana katika saizi ya ukubwa. Yani kimoja kikubwa kidogo, kimoja kikubwa saizi, kimoja kidogo zaidi. Lakini katika hivyo vitabu alikuta vingine vimechorwa mapicha ya watu na kuandikwa andikwa kama matalasimu na vitu vingi. Lakini mzee huyu hakuwa mzuri sana katika mambo ya vitabu. Mzee huyu yeye alikuwa mzuri sana katika mambo ya miti, kana kwamba ule mkoba unamtaka mzee pia atumie tiba za kitabu. Lakini nani atakayekuwa anaweza kumsomesha tiba zile? Ajabu ya Rahman. Ilikuwa usiku wanapolala, kuna mtu anakuja kwa Bi Sofia, anamsomesha Bi Sofia, anamkamatisha kitabu, anamsomesha. Bi Sofia akiamka asubuhi, yale yote aliyosomeshwa yapo kichwani mwake. Alikuwa kila siku akisoma vitu lakini hajui vinapatikana wapi. Siku moja Bi Sofia alifungua kitabu, alimkuta Bwana Ganzel kafungua kitabu fulani. Alipomuona kafungua kile kitabu, Bi Sofia akakumbuka kwamba kwenye ndoto zake kuna mtu anakuja na kitabu kama kile, anaanza kumsomesha mambo yaliyomo ndani ya kitabu na huku akitafsiria. Bi Sofia akamwambia Mzee Ganzel, hebu naomba hicho kitabu nikione mara moja. Alipokikamata Bi Sofia akawa anasoma baadhi ya vitu huku akitafsiri, tukio ambalo lilimchanganya zaidi Bwana Ganzel, lakini kwa sababu ni mke wake Hakuwa na namna Bwana Ganzel, alimwacha mke wake aendelee na hali kama hiyo, huku nafsi yake na yeye ikimuuma sana. Na watu waliendelea kufika kwa ajili ya kupewa huduma, watu kutoka sehemu mbalimbali nje kabisa. Na Bwana Ganzel maisha yake yalianza kubadilika kwa sababu watu walikuwa wakija pale, wengine wana kesi za makampuni, wengine wana kesi za uvuvi, wengine boti zao si zimefanyaje, wengine ni wanasiasa. Alimradi kwamba watu walikuwa wakija pale wanaweza kupata majibu ya masuala yao, lakini tiba zake mzee huyu zilikuwa ni tiba ambazo zikiwasaidia watu wengi sana. Kijijini wachawi wakakaa vikao, magwiji wa mji wakasema haiwezekani, Bwana Ganzel na mke wake wanaopoa watu ambao sisi tumeshawakamata. Tukio la kwenda kumponesha ule bibi ambao walikuwa wamemfunga mdomo, hawataki azungumze, tukio lile ndo liliamsha hisia za wachawi. Wachawi wakasema ni lazima Bwana Ganzel tumuondoe. Wakaanza kufanya vituko vyao ili mradi Bwana Ganzel wamuondoe. Siku moja Bwana Ganzel alikuwa yuko zake baharini anavua samaki. Alifatana na watu watatu katika kidau kimoja. Wale watu watatu wote walikuwa ni watu ambao wanafanyia vitu vibaya Bwana Ganzel. Lakini Bwana Ganzel bila kuwajua kwamba hawa watu ni wabaya, akiwa yupo nao katika kidau katikati ya bahari, wamemfanyia uchawi mwingi sana, wakashindwa namna ya kufanya. Ndipo wakaona sasa huyu hatuwezi kumdhuru kwa uchawi, bwana huyu tunatakiwa tumuue dhahiri shahir. Walichokifanya, wakiwa wapo katikati ya bahari wanavua, wakakiangusha kile kidau wakiwa wao wamejipanga kwa ajili ya kuogelea, lakini wakajua Bwana Ganzel wanaweza wakamdhuru. Kwa hivyo walikiangusha kile kidau, halafu wao wakachukua maboya ambao walikuwa wameyaficha kwa muda huo, wakayavaa na kutoka baharini na kumtosa Bwana Ganzel. Bwana Ganzel alitapatapa na kupiga kelele wampe msaada, lakini wale watu waliondoka mpaka kufika nchi kavu wakiamini kwamba wameshamaliza hilo tukio. Baadaye walitoka moja kwa moja, alikwenda kwa Bi Sofia na kumwambia kwamba tulipata ajali baharini, sisi wawili tumeokoka, lakini mume wako amezama na hatujui yuko wapi. Bi Sofia alilia sana, alilia sana kupita maelezo. Lakini Bi Sofia aliwatazama wale watu, ikamjia jibu kichwani mwake kwamba hawa watu wamemfanyia makusudi. Bi Sofia akatangaza ubaya na watu wale. Bahati mbaya alionao Bi Sofia alikuwa hajui kutibia. Bi Sofia anaona kabisa kila kitu, lakini kutibia hajui, na mkoba uko ndani mwake hajui namna ya kuutumia. Hiki ndicho kitu ambacho kilimwangusha sana Bi Sofia. Bi Sofia aliwaomba watu wamsaidie kumtafuta mume wake baharini. Watu walizunguka mashariki na magharibi, lakini kwa sababu alikuwa na imani mume wake amefanyiwa mambo ya kimazingara, Bi Sofia na yeye uwezo huo hana. Bi Sofia akawalazimika sasa na yeye kuanza kutafuta waganga na waganguzi kusaidia. Lakini siku zilikwenda. Siku ya kwanza ilipita bila kumwona mume wake, siku ya pili likapita bila kumwona mume wake, hatimaye siku 7, hatimaye mwezi mmoja, hatimaye Bi Sofia alikaa miaka 3 mpaka 4 bila ya kumuona mume wake akirudi duniani. Watu wakamwambia Bi Sofia, mume wako kwa kuwa amezama baharini, manake tayari amekwisha kuwa marehemu, amefariki. Kwa cha kufanya wewe unatakiwa tu sasa ukae eda, na ikimalizika eda uweze kuolewa. Lakini watu waliokuwa wanakuja kutaka kumuoa, wengi wao walikuwa ni wachawi magwiji. Baadhi ya watu ambao si wachawi walikuwa wanamuogopa Bi Sofia wakiamini kwamba yeye ni mchawi. Lakini wale magwiji ambao walikuwa wanakuja kumuoa walikuwa wanajua kabisa kwamba Bi Sofia ana vitu nyeti ambavyo wao wanaweza wakavitumia. Lakini Bi Sofia ilikuwa siku zote akili yake na nafsi yake inamwambia mume wangu yuko hai na ipo siku atarejea tu, mimi sina shaka na hilo. Naam, ilipita takriban miaka 5. Siku moja pale kijijini Jibondo pakawa panafanyika ngoma fulani ya asili kama tambiko. Ngoma ile inafanyika pembezoni mwa bahari. Kwa hivyo wakawa wamekusanyika waganga wa mji mzima, yani kila mganga wanaalikana, kama vile leo inavyokuwa labda kuna shughuli mashehe wote wakakutana, au kama shughuli za kidini, za kiserikali, za kisiasa hizi, wakakutana viongozi wote wa vyama vya siasa. Basi siku hiyo ilikuwa ni ngoma maalum na wanakutana waganga wote, sio wachawi, waganga wote wa mji kuja kuuzingua mji ule na kuuzindua. Kwa wanakwenda pembezoni mwa bahari, kuna ngoma zao wanakuwa wanapiga kule.
Siku hiyo wakati wanapiga ngoma pembezoni mwa bahari, lengo na madhumuni wanakuwa wanataka wapate baraka za majini ya baharini ili yaweze kuwasaidia. Kama tunavyojua kijiji kile cha Mafia ni kijiji ambacho ni kisiwa kitupu. Kwa majini wa baharini ndio wenye nguvu ya utawala katika kisiwa kile. Kwa hivyo na wao walikuwa wanaamini kwamba kwa kuwapigia ngoma wale na kuwafurahisha watatia baraka zao na hata kutuliza hata gharika baharini, kwa sababu watu walikuwa wanakufa kufa sana kipindi fulani. Kwa hivyo kupiga ngoma ni kutafuta mahusiano mema na majini, lakini ilikuwa ni itikadi yao. Usiniulize kwamba yafaa au haifai, lakini ilikuwa ni itikadi yao kutafuta mahusiano mema na majini ya baharini. Sasa siku wakati wanapiga ngoma, wakashangaa kwa mbali, wanaona kama kuna mtu anatokea baharini sasa anakuja nchi kavu, kitu ambacho hata wao walipokuwa wanapiga ngoma zao hawajawahi kuona kitu kama hicho. Wanaamini kule kitendo cha kupiga ngoma na kugawa makafara yao, kumwaga damu pale za wanyama, kutupa mikate baharini, kufanya vitu kama hivyo, wanaamini kafara ndio inakamilika katika utaratibu huo na wala hakuna kiumbe ambaye huwa akionekana. Lakini siku hiyo ghafla wakaona kuna bonge la mtu linatokea huko limejaa minywele mwili mzima. Kitendo hicho kiliwafanya waganga wengi kuogopa. Si unajua tena, baadhi ya waganga walimwaga manyanga yao chini na kukimbia, wakatafutana, kila mtu huyo huyo, mshike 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 mshike. Wakakimbia kwa sababu waliamini pengine kile kiumbe kinakuja pale kuondoka na mtu, pengine kama ni kafara kimetumwa kutoka kwa wanadamu. Kwa hivyo waganga wengi walikimbia, lakini pale alibakia mganga mmoja ambaye huyu ndo mganga sugu katika ule mji. Yule mganga akamuuliza, wewe ni nani na unataka nini? Lakini yule mtu ajabu alisema, mimi naitwa Ganzel, ni mzee Ganzel. Yule bwana akamwambia, Ganzel? Ganzel yupi? Huyu tunayemjua hapa aliyekuwa mganga mwenzetu? Akasema, ndio mimi bwana. Akamwambia, Ganzel sisi tunavyojua tumeshamfanyia na hitima na tayari ameshafariki siku nyingi sana, na mke wake na Eda amemaliza. Wewe ni Ganzel gani? Akasema, nitakwambieni mimi ni Ganzel huyu huyu ambaye nyinyi mnamfahamu. Kwa sababu yule mganga hakuwa na uoga kwa wakati ule, ikabidi awaite wenzake, ambaye jamani, njooni, huyu hana tatizo, ni mwenzetu. Ndipo mganga mmoja mmoja akaanza kurudi. Walipomtazama kweli, alikuwa na nywele nyingi mno, alikuwa na kucha ndefu mno, alikuwa na ndevu nyingi mno, alikuwa na kope ambazo zimejaajaa kama matakataka ya baharini. Yani alikuwa kama sio mtu sahihi anaonekana. Lakini pale walikuwa waganga watupu ambao kama ndio walikuwa wakipiga zile ngoma. Waganga wakajiuliza, tutamtangazaje kwamba huyu mtu yupo na kijiji kizima kinajua kwamba bwana Ganzel amefariki dunia? Lakini je, mke wake ataelewa kwa bwana Ganzel yuko hai? Hichi kitu kitafanyika vipi? Ndipo waganga wote wakakubaliana kwamba wamfiche kwanza mzee Ganzel, halafu wapige ngoma ya tambiko kama vile wao wamekwenda kumfichua, ili mradi isionekane kwamba amerudi mwenyewe. Wakatangaza waganga kwamba leo katika uwanja fulani, ukatangazwa uwanja maalum kwamba kutakuwa na matukio ya ajabu yanayohusu mji wetu na ubaya wa watu wa mji huu. Kwa hivyo anatakiwa watu wote wafike bila kukosa, waje kushuhudia kitu kikubwa kitafanyika. Ikapigwa PA na matangazo ya kutosha. Watu walikusanyika kwa wingi sana katika ule uwanja ili kuangalia waganga wanataka kufanya tukio gani la ajabu. Ndipo akasimama ule mganga wao mkubwa akasema, jamani, tumekusanyika hapa, kuna kitu cha bahati tumekipata. Lulu yetu ilikuwa imetupotea kwa muda wa miaka 5. Maana baada ya bwana Ganzel kuwa haonekani, kijiji kilianza kulalama na kuona kwamba faida bwana Ganzel. Kuna watu sasa wakawa wanarogwa ovyo, watu wanachapwa ovyo, watu wanaugua ovyo, lakini hakuna mtu wa kuwaugua kwa sababu wenyewe kwa wenyewe ndo wanaroga, alafu wenyewe kwa wenyewe ndo wanataka kuwagua. Maana wachawi wana tabia, wakiwepo katika mji, mkoa ama sehemu yoyote, wakiwa wamechacha tu, hawana hela au wana mambo yao wanataka kufanya, basi wanaroga watu wakiamini watu wale watarudi makwao kwa ajili ya kutibiwa, na ndio michezo ambayo walikuwa wanaifanya. Lakini mzee Ganzel alikuwepo kinyume sana na michezo hiyo. Watu wakiroga, yeye alikuwa anaagua. Sasa kitendo cha yeye kupotea ndani ya miaka 5, watu wengi wakawa sasa wameona umuhimu wake, wale ambao walikuwa wanapata shida na wale walikuwa wanamsema vibaya. Kwa waganga hawa wakaona kumfichua bwana Ganzel kwao kunaweza kawa ni fahari, lakini ni jambo zuri sana. Ndipo akaitisha ngoma ile, watu wakakusanyika. Queen mganga wao mkubwa akasema, jamani, tumewaita hapa leo, kuna tukio wala sio la kiganga, lakini pengine ni tukio la kihistoria ambalo kila mmoja atalifurahia. Wakasema, miaka 5 iliyopita tulikuwa na mtu anaitwa Ganzel hapa.
Mzee Ganzel alikuwa ni mtu mwenye kusaidia watu sana kwa maarifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi walimpiga vita na kumuona kwamba hafai kwa sababu ya chuki na roho zao mbaya. Lakini leo Mwenyezi Mungu ameonyesha muujiza kwa mara ya pili baada ya huyu bwana kupotea ndani ya miaka 5, hatimaye leo Mwenyezi Mungu amemrudisha tena. Akasema, naomba mniletee Bwana Ganzel. Akatolewa alipokuwa amefichwa, akaja akiwa na manywele mengi, akiwa katika hali kama ile. Watu wakawa wanataka kukimbia, ni tafrani, maiti amefufuka. Wale wakasema huyu hakuwa maiti, lakini mwenyewe ataeleza alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini. Bwana Ganzel alipoletwa pale mbele, ndipo akasema kwenye hadhara, akasema nilifatana na ndugu zangu watatu tukiwa tuko baharini tumekwenda kuvua, lakini kwa bahati mbaya wao wakakitikisa kile kidau kwa makusudi tu, wala sio bahati mbaya, wakatua wakaniangusha mimi, lakini wao walikuwa na maboya yao wameyaficha wakayavaa, na hatimaye wakatoka. Na mtu alionifanya hivi ni mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani. Akawataja majina, na wale wazee walikuweko pale pale, lakini katika kundi la wachawi vile vile. Kumbuka hao waliopiga ngoma ni waganga ambao kwamba wao wako kinyume na wachawi, japokuwa ndani yao wapo wachawi ambao wanasaidiana kazi na wachawi wenzao. Ndipo alipowataja wale watu, wakaitwa mbele, wakaulizwa, ni kweli mnahusika na mambo haya? Wale watu wakakiri, wakasema ni kweli, na tulifanya hivi kwa sababu mzee Ganzel ametusumbua sana hapa. Si tukifanya mambo yetu kama tunavyojua wachawi, akikamatwa akibabatizwa anakuwa tena hana soni, hana aibu, anafunguka tu. Walipoyasema yale, ndipo wale waganga wakasema, kuanzia leo tuko pamoja na Bwana Ganzel, lakini tunatangaza vita kwa kila mchawi ambaye atasumbua katika kijiji hiki, na hasa watakaomfuatilia Bwana Ganzel na kutaka kumfanya kitu kibaya. Vita yake ni vita yetu. Kwa hivyo anayemchokoza ametuchokoza sisi. Bwana Ganzel, tuko pamoja na wewe. Akaitwa mke wake, akashauriwa amkubali, kwa sababu haya ni mambo ambayo huwa yakitokea tu, wala hayana shida yoyote. Bi Sofia hakuwa na tabu, alimkubali Bwana Ganzel na kurudi naye nyumbani. Walipofika nyumbani, Bi Sofia wakati anaendelea kuzungumza na mume wake akamwambia, niambie ilikuwaje mpaka umepatikana tena baada ya miaka 5? Bwana Ganzel akaanza kuelezea maisha yake aliyokuwa anaishi baharini. Akamwambia, mke wangu, baada ya wale mabwana kunizamisha baharini, cha ajabu, wakati mimi nazama, kuna watu wakaja, kuna mtu akamenipiga kichwani kidogo hivi, nikawa kama nimepoteza fahamu, lakini baadaye nikajikuta nipo katika mji mzuri, kuna magari, kuna majumba, kuna umeme, kuna masoko, kuna kila kitu, lakini ndani ya bahari. Anasema nilikuwa nipo katika sehemu kama kuna vioo, yani maji, nikitaka kugusa siyagusi, lakini nayaona anapita pembeni pembeni, lile jumba ni kama jumba la vioo. Kitu ambacho msichokijua wapenzi wafuatiliaji ni kwamba majini unaposikia majini wanaishi kwenye bahari, wako majini wanaishi kwenye maji kama vile samaki wanaogelea, lakini majini wengi katika bahari hawaishi kwenye maji kama unavyofikiria, bali kuna majumba yao wameyajenga ya vioo, ambapo maji ile bahari inapita kwa pembeni, yani inagusa kwenye vioo, lakini wanaishi kwa amani. Isipokuwa wanaweza wakaujenga mji mkubwa sana wa kilomita kadhaa, labda wakajenga mji wa kilomita 100 au kilomita 200, kote hapo kwa vioo vitupu, na ndani yake kama barabara, wakatengeneza njia wanazojua wao, lakini ni miji inakuwa ya vioo vitupu. Kitu ambacho alichokisimulia Bwana Ganzel ni hicho. Akamwambia mke wake, nikawa naishi maisha mazuri na pembejewa, lakini wale ndugu zangu ambao nilikutana nao huku, nilikwambia yule mtu ambaye nilikwenda kumtibia nimemkuta kule, ndio maskani yao. Wakaniambia utaishi hapa ili tukupe ujuzi zaidi na zaidi. Mambo mengi tumezungumza, lakini wakaniuliza kitu gani ambacho ungependa sisi tukufanyie wewe kama wewe. Mimi niliwaambia kwamba sikitiko langu, mimi sina mtoto, mpaka leo sijapata mtoto. Majibu alionipa mke wangu, inabidi tujiangalie kama tutajitoa muhanga au la. Bi Sofia akamuuliza, amekupa majibu gani? Maanake hata mimi nina hamu sana ya mtoto. Akasema, wameniambia nitazaa mtoto mmoja tu maisha yangu yote, sitoweza kuzaa mtoto mwingine, lakini huyo mtoto nitakayemzaa lazima nikubali anirithi mimi katika mambo yangu yote, na pengine baada ya kuzaa huyo mtoto, pengine mimi sitokuwa na maisha marefu tena. Je, mke wangu umekubaliana na hilo? Bi Sofia akamwambia, mume wangu, kwa namna ninavyokupenda, huyo mtoto kwanza sijui atakuja kuwa nani au nani, mimi sikubaliani na hilo.
Bwana Ganzel akasema hapana, mimi natamani nikifa na mimi nipate mrithi wa kuendelea kutajika jina langu. Kwa hivyo nakuomba mke wangu tukubaliane na hilo. Akasema wamenipa hii dawa maalum. Sisi, yani Bwana Ganzel na mke wake, inasemekana mke wake alikuwa ni tasa, ambapo kwamba muda mrefu alitoa kizazi wakati wa ujana wake. Bi Sofia kuna mambo aliyafanya, kwa hivyo kizazi kama vile kilikuwa kimestuka ama kimetoka, kwa hivyo hawezi kupata mtoto. Lakini wakawa wamepewa dawa maalum, dawa ambayo akaambiwa akiitumia hiyo mtoto atapatikana kwa namna yoyote. Na hii niwaambie watu ambao kwamba mimba zao waliharibu haribu sana mimba walipokuwa shuleni au walipokuwa wadogo vijana, aidha kwa bahati mbaya au walizitoa makusudi. Sasa hivi wanatafuta ujauzito, wameambiwa kizazi labda kimetetereka au kimeumizwa, basi kuna dawa maalum ambayo ukiitumia hiyo inakwenda kuweka sawa kizazi chako, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia utapata mtoto. Dawa hiyo ipo, muhimu ni wewe kutafuta katika utaratibu ambao kwamba unajulikana na tunaweza tukakusaidia kwa Mwenyezi Mungu atakapokuwa amependa. Kwa Bwana Ganzel akamwambia, nimepewa dawa hii, nimeambiwa nitakapoila dawa hii mimi na wewe basi tunaweza tukasababisha kuweza kupata mtoto. Walishindana sana juu ya hilo kwa sababu Sofia alikuwa hataki kumpoteza mume wake, lakini mwisho wa siku walikubaliana, wakaamua kuila ile dawa. Walipoila ile dawa, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi kadhaa, Bi Sofia akatunga ujauzito. Alipotunga ujauzito, wakati anakwenda nao, wachawi wengi wakawa wanakuja kuzunguka katika nyumba ya Bi Sofia, lengo na madhumuni ni kumtoa kafara na mtoto wake. Walichokifanya baada ya kuona kwamba imeshindikana, lengo ni wampate ule mtoto, kwa sababu walimuona ule mtoto atakuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu aliyafuatilia mambo akayajua. Walipoona kwamba imeshindikana, wakasema hapa dawa yake ni kumtoa msukule Bi Sofia mwenyewe. Lakini wachawi wa pale wengi hawawezi kulifanya hilo. Ndipo walichoamua sasa, wakasema hapa lazima tukakodi wachawi wenye nguvu zaidi ili tuweze kumtoa kafara Bi Sofia. Walikwenda kukodiwa wachawi katika mji jirani. Wachawi wale wakasema swala la kumtoa kafara huyu bibie ni swala dogo sana, linawezekana. Lakini pamoja na mpambano mkubwa uliokuweko, mwisho wa siku wale watu walichemka na Bi Sofia mimba yake ilitimiza miezi 9. Baada ya kutimia miezi 9, siku moja mzee Ganzel akawa amesikia maumivu makali sana ya kichwa. Akamwambia mke wangu, kichwa kinaniuma, lakini kichwa hichi kinavyoniuma sidhani kama kuna dawa inaweza ikaniponya isipokuwa mauti ndio ponyo langu. Bi Sofia alilia sana kusikia maneno yale kutoka kwa mume wake Bwana Ganzel. Lakini kilichotokezea Bi Sofia, siku ambayo kwamba anakwenda leba kujifungua, na huko mume wake nje anafariki dunia. Kwa mtoto yule anatoka na huko Bwana Ganzel anafariki dunia. Kwa Ganzel hajawahi hata kumuona mwanawe. Hatimaye Bi Sofia anajifungua salama mtoto wa kiume. Baada ya kutoka hospitali, Bi Sofia alifika nyumbani akiwa ni mtu mzima, ndo amempata mtoto katika hali ya utu uzima. Amefika nyumbani akakuta karatasi iliyoandikwa na mume wake imewekwa ndani ya ule mkoba, imeandikwa mkoba huu ni mali ya Hujaji. Hujaji ni nani? Akashangaa Bi Sofia, Hujaji ni nani? Bi Sofia akawa anamtafuta Hujaji ni mtu gani, lakini yule mtoto baada ya siku 7 Bi Sofia alimpa jina mtoto wake ambalo kwamba yeye mwenyewe aliamua kujifurahisha. Alimpa jina akimwita Mziwanda, akimaanisha kwamba huyu ni mtoto wa mwanzo na wa mwisho kwake. Jina lake likawa ni Mziwanda. Mzee Ganzel ameshafariki dunia. Bi Sofia anamlea mtoto peke yake katika mazingira magumu, na alikuwa ni mtu mzima sana. Lakini Bi Sofia wakati anamlea yule mtoto, kadiri mtoto anavyopata kukua, kadiri mtoto anavyoendelea, ndivyo Bi Sofia akawa anaona mambo ya ajabu ajabu. Watu wengi walikuwa wanamfanyia vituko mbalimbali. Ndipo siku moja wakamjia watu kama 6 hivi nyumbani kwake, wanawake wawili, wanaume 4. Walipokuja wakati huo yule mtoto Mziwanda kipo katika umri wa miaka miwili mitatu, yani kama mmoja na nusu miwili hivi, kitoto hakijachanganya vizuri. Wakaja wakamwambia bibie, kwa usalama wa maisha yako ili uweze kwenda vizuri, Lazima utugaie huyu mtoto tuende tukaishi naye sisi, vinginevyo hutoishi kwa raha, kwa sababu mtoto huyu ni mtoto wa kijini ambaye kwamba anatakiwa arudi ujinini. Hawezi mtoto huyu kukaa duniani, lazima arudishwe ujinini. Bi Sofia akasema mtoto huyu siwezi kumtoa kwa gharama yoyote ile. Ndivyo wale watu wakamwambia, basi usiku wa leo tutakuonyesha kwamba huyu mtoto atatoka au hatotoka. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako. Mwenyezi Mungu akijalia tutaleta episode inayofuata ili mradi uweze kuona nini kiliendelea. Lakini kabla ya hilo, niwakumbushe ndugu zangu ambao hamja subscribe bado, tafadhalini sana subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Hautojutia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu ni channel ambayo inafanya vizuri kila leo. Lakini sambamba na hayo, nawakumbusha siku ya tarehe 2, yani siku ya Jumapili, kutakuwa na dua kubwa pale kituoni ya kuchinja. Kwa wale ambao kwamba hawajatoa sadaka zao bado hujachelewa. Tunachinja kwa ajili ya watu kwenda kuomba dua, yani wewe unaotoa utachinja kwa ajili yako, lakini vile vile tutawapelekea mayatima wetu kwa ajili ya kuwasaidia nyama na vitu kama hivyo ambavyo kwamba vitawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Na mtaona hapa hapa siku ya Jumapili tutakapokwenda kuonana na hawa mayatima wetu kwa ajili ya kuwasaidia mambo mbalimbali. Asanteni nyote ambao tayari mmetabaruku, wallahi hamniruhusu kutaja majina yenu na sitamani iwe hivyo, lakini uliotoa 300,000, uliotoa 500,000, uliotoa milioni, uliotoa 20,000, 5,000, 2,000, wote nukuu zenu zipo, tunazo sisi na rekodi yenu pia kwa Mwenyezi Mungu ipo, kwamba kuna siku mlifanya jambo, basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hichi ambacho kwamba mnakifanya. Tuwashukuru sana. Lakini wale ambao kwamba bado wanahitaji kuchangia, namba za simu za kuweza kuchangia ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale wa Kenya unataka kuchangia na wewe ni 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tunazo dawa hizi hapa ambao wengi wajiagizia dawa hizi na mashallah ni dawa zimefanya vizuri. Kila leo watu wanatolea ushuhuda tu dawa hizi kwamba alhamdulillah, shekhe, dawa zenu bwana Mungu amejalia. Ama yule ambaye kwamba hazikuweza kumsaidia, jambo liko nje ya uwezo wetu. Wewe ukitumia dawa hizi hazijakusaidia, basi tafuta ushauri wetu tukushauri. Pengine una kitu kinaitwa balgham. Kuna watu wengi wanarogwa alafu wanapewa uchawi unaitwa balgham, uchawi wa kuzuia dawa isifike sehemu ya tatizo, unaitwa balgham. Ni uchawi hatari sana huu, unaitwa, unaingizwa na sumu moja inaitwa taina, sumu ya kichawi, na hiyo sumu ya taina inaingia kwa kula vitu usingizini, na yeyote anayeota amekula vitu usingizini amekula vitu vya aina tisa: jicho la bundi, damu ya hedhi, nywele za mwanadamu na vitu kama hivyo, vinakuwa tisa, vinabadilishwa ndo vinageuzwa kuwa ni chakula maalum ambacho unakuja kula wewe. Sasa kuna dawa inaitwa miti saba mujarrab. Miti saba mujarrab ni dawa ambayo ukiila, kama uliwahi kufanywa ruqya ama uliwahi kupewa dawa ya kuondoa shetani ama kuondoa uchawi, ukawa umetoka majini kafa, lakini kafia ndani ya mwili, basi utakapotumia dawa hii miti saba mujarrab, hilo tatizo litaondoka. Kuna mwingine anatolea majini lakini bado hapandishi, lakini bado ndoto mbaya zinamsumbua, bado kuna vitu vinamtembea tembea, basi wala usijali, tumia hii miti saba mujarrab, tatizo lako inshallah litaondoka. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kukung'arisha wewe mwili wako na kukuondoa nuksi na chari za kichawi vile vile, lakini pia maumivu ya mwili, mgongo, kiuno, miguu, jino, inasaidia sana Annabatil Munawwara kukufanya ushaini ili watu wakuone pindipo unapohitaji kuonekana. Lakini kuna dawa inaitwa Al Khaizarani. Khaizarani yenyewe inatumika sana kwa mazingira, yani una duka lako, una nyumba yako, nyumbani ya mwelewani, mapanya mapanya yasiyojulikana yanatokea wapi, ndoto za ajabu ajabu, magomvi yasiyoisha. Mkichoma hiyo Khaizarani ndani kwa mapenzi ya Allah itaweza kupunguza kasi ya matatizo yenu. Lakini vile vile tuna dawa inaitwa Al-Ittihabu. Al-Ittihabu ni dawa rasmi kabisa ya UTI sugu tu, inatibia sana matatizo hayo na mambo yanayotokana na mkojo na figo na vitu kama hivyo. Lakini iko dawa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili, irejeshe nguvu yako ya asili uliyozaliwa nayo kwa kutumia dawa hii ya Quwwatul Asli. Dawa hizi miti saba mujarrab gharama yake ni shilingi 20,000. Annabatil Munawwara yenyewe ni shilingi 10,000. Al Khaizarani yenyewe ni shilingi 10,000. Lakini Quwwatul Asli yenyewe ni 20,000. Al Ittihabu yenyewe ni 10,000. Kwa ukitaka hizi popote pale unaweza ukaletewa kwa kutumia namba 0712 440 900, 0712 440 900. Kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma na nje ya nchi vile vile unataka kutumiwa, tumia namba hiyo 0712 440 900. Lakini yule ambaye kwamba yuko maeneo ya Kigamboni mathalan Dar es Salaam Kigamboni, au yuko Tegeta karibu yake ni Kigamboni, Mwananyamala karibu yake ni Kigamboni, Magomeni na sehemu nyingine ambayo unatamani wewe kufika Kigamboni, utatumia namba hizi 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa wale ambao kwamba wao wanataka kufika kituoni kwetu, basi ni Mbagala Kipate. Tunawashukuru wote kwa kuweza kutusikiliza na kuwa pamoja na sisi. Tusisahau kwamba jamani, bado sadaka zenu zinaendelea, lakini wapetani wakazi wa Zanzibar, wiki ijayo ni wiki yenu. Tukija huko kuna jambo kubwa litakuja kufanyika Zanzibar la kufanya dua kubwa adhimu ya kipekee kabisa. Nyinyi mnachotakiwa kufanya, endeleeni kuwa pamoja nasi. Uko Zanzibar unahitaji hizi dawa, tumia 0779 78 13 28 utaweza kuzipata hizi dawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua inshallah iliyokuwa kama kawaida yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma janna fika nafika amanika jiarika wa iyadhika min kulli shaytani maride wa jabbarin anide wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, baqina bit taqwa wal istiqama, wa aithina min mujibati nadama, innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Bismillahi awwalina anzana rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na mchumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Ile filamu ya maghfira bado inapatikana kwa shilingi 2000 tu kwa kuagizia kwa namba tulizokutajia, lakini pia tusiache kuonana kesho Jumapili inshallah kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu maradhi yetu na matatizo mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu akatuondoshee mabalaa ambayo tunayo au ambayo yangetufika baadaye. Michango yenu, sadaka zenu bado ziko wazi, na hii ni kwa ajili yako mwenyewe. Tukifanya dua tutakuingiza katika dua hiyo, na wewe kama umechinja, ili Mwenyezi Mungu akulinde na mabalaa mbalimbali. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.